Kwa majina ni James Mulamba. Leo sina mengi sana. Nianze kwanza na kusema nimesikia some previous speakers wamesimama hapa kusema kikundi cha Gen Z ni kikundi haramu. I want them to explain to us in plain black and white how the Gen Z grouping is an illegal group in this country. Vijana hao rika yangu wameshikana kukomboa hii nchi kutoka kwa wezi, kutoka kwa wauaji na kutoka kwa wajamaa wanamaliza hii nchi. Alafu mnasema ni kikundi haramu. Kikundi haramu cha mwisho chenye tuliona kilikuwa huko Mombasa, wakisema Mombasa si Kenya. Kenya hatujaiona kikundi cha haramu sababu Al-Shabaab iko Somalia. Kusema Gen Z ni kikundi haramu ni kupotea, ni kupotea njia na ni kudanganya Wakenya. It is appalling for an adult to stand here to criminalize young people who are fighting for a better country and who in their hearts wish that this country was governed better. Ni makosa makubwa sana. Hawa jamaa wako kwa hizo viti tumewaweka hapo kikatiba, hata kama sikupigia Ruto kura, ako hapo kikatiba. Hata kama hukupigia MP wako kura, ako hapo kikatiba. Na tumesema hawa jamaa hata kama wako kwa hizo viti kikatiba, sisi tumewakataa. Hawatupeleki vizuri na lazima tukomboe hii nchi. Hiyo ndo maneno ya kwanza. Isifike siku mtu asimame hapa kuanza kueneza propaganda kusema sijui Gen Z walikuwa funded. Funded by who? Sisi tumekaa hapa town miezi 2, tunakuja tunashinda siku mzima bila lunch, bila breakfast. Fare ni ya kuomba mzazi kwa wenye hawana kazi. Funded by who? Hata t-shirt vijana hawakuwa nazo, hata firimbi hawakuwa nazo, hata vuvuzela hamukuona. Hiyo funding mnasema ilitoka wapi? Vijana wamekaukiwa hapa, hata maji hakuna. A few business people na hotels wakaamua kusaidia vijana na maji. Mkisema GACHAGUA alifund Gen Z, aliwafund saa ngapi na lini?
Tuliambiwa na president.
Hiyo ni uongo. Hiyo ni uongo.
Hapa president wa bunge.
Hiyo ni uongo. Hiyo ni uongo. Sasa tulia, Asintur. Asintur.
KFC.
Sasa ndio tuwaonyeshe sisi hatuko funded na GACHAGUA. Kiasi. Ndio tuwaonyeshe sisi hatuko funded na GACHAGUA. Sisi kama Gen Z tumeamua tukataa hiyo maneno ya GACHAGUA na hiyo sarakasi wanafanya huko Central, sisi tumekataa. Hatuwezi kuwa sisi kama Gen Z tunasimama katikati na ukweli, lakini mambo ya ukabila huko Central tunakubali. Hiyo mambo yenye GACHAGUA anafanya huko Central sisi tumekataa. Si nyinyi mmeona juzi kanisa imekataa pesa za Sakaja? Si wamerudisha pesa za Ruto? Mbona hawajarudisha pesa za GACHAGUA? Pesa za GACHAGUA amepeana 1 million kwa kanisa fulani hapa Kiambu, ACK St James Cathedral Kiambu, 1 million shillings. Hiyo haikurudishwa. Ama mnadhani tumesahau GACHAGUA ni mwizi? GACHAGUA ni mwizi kama hao wezi wengine. GACHAGUA ni mtu alisema alinunua curtains za hapa Karen sijui milioni 400. Ni curtain gani hizo zina cost 400 million? Curtain gani hizo? Kiasi tu speaker, this is very important.
Kindly, we are out of time.
Yeah, I understand.
In a minute, so that our elder can also say something.
I understand. GACHAGUA aliitisha budget ya kurenovate ile ofisi yake ya Mombasa around 400 million. Hiyo building ya Mombasa imejengwa na 600 million. Ina renovatiwa aje na 400 million? Hiyo hesabu ina make sense kwa mtu yoyote hapa? Umejenga nyumba na 500,000 lakini una renovate hiyo nyumba na 300,000. Si ubomoe tu ujenge ingine. Hapa Karen, hii ofisi yake ya Karen amepewa budget ya 600 million kurenovate nyumba. Kwani sisi ndio tunaishi Kenya gani? Kupaka rangi nyumba na kuweka CCTV na kuongeza room mbili inaweza fikisha milioni 600. Kwani Wakenya huonekana wajinga aje? Huyu GACHAGUA alishindwa kuexplain alitoa wapi billions of money. There is no politician in Kenya mwenye anaweza explain, na kama wako labda wawili, alitoa wapi mali yake, lakini they are rich, they have millions and billions of money that they cannot explain. Huyu GACHAGUA ni mbaya kama hao wengine, ni mwizi kama Ruto na kama hao wengine. Kuona hapa Central wakipigia makofi GACHAGUA na kumpea huruma na sympathy ati sababu alimpichiwa, hiyo ni maneno yalipitwa na wakati. Ni sawa, tumekubali alitolewa vibaya.
Lakini sisi Gen Z tulisema kufa dereva kufa makanga. Hatujasahau huyo Riggy G ndio alikuwa makanga. Sasa kwani sasa sisi tumesahau ati huyo Riggy G ni mbaya, sasa hivi mnampea support. Na hii kanisa inatuchezea sana. Hii kanisa ndio ilipea Ruto kiti. Hii kanisa ndio imepea ma MP viti. Wameenda huko kuosha pesa za wizi na wanapigiwa makofi huko kanisani na wakaitishiwa kura na hao mapasta na hao mabishop. Leo hii mapasta na mabishop wanajifanya hawakuitishia hawa jamaa kura. Huyu anaitwa nani huyu wa ACK? Huyu jamaa fulani Sapit. Huyu alikampenia Ruto tukachoka. Saa hii anataka kutuambia Ruto ni mbaya. Yeye alikuwa ameongozwa na Roho Mtakakitu ama Roho Mtakatifu? Hiyo lazima watuambie. Hii kanisa inatuchezea sana. Sababu saa hii hii kanisa inataka kwenda kuhurumia Gachagua sababu alimpichiwa. Tumekubali alimpichiwa vibaya, lakini si tulikuwa tunataka aende nyumbani? Vile tunataka tu Ruto aende nyumbani, hata huyo Gachagua tulikuwa tunataka aende nyumbani. Kanisa isituonyeshe machozi, isituonyeshe huruma kwa Gachagua na isichukue pesa ya Gachagua. Kama Ruto ni mwizi, Gachagua pia ni mwizi. Hizo double standards za kanisa lazima tumalize. Na sisi ndio kanisa, lazima tuwaambie. Hao mabishop kama saa hii ni pesa wanachukua kutoka kwa Gachagua, lazima tuwakumbushe walichukua ya Ruto wakatupea huyu Ruto mbaya. Hata sisi hutoa sadaka kwa hizo kanisa.
Thank you, Gen Z.